Ninazungumza kwa dhati ya moyo wangu, vijana wenzangu, nawazungumza mama zangu kwa dhati ya moyo wangu, baba zangu, ninazungumza haya kwa dhati ya moyo wangu. Jambo la kwanza, kilimo, kilimo, kilimo. Na tuachane na kilimo hiki cha Chama cha Mapinduzi, kilimo cha umasikini. Mimi narudisha nchi hii kilimo cha utajiri, kama wakati wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambako kilimo kiliwaondoa wazee wetu kwenye umaskini. Tutalima kwa furaha, tutalima kwa amani. Vijana wenzangu, na waahidi kabisa, wala sitowachapa wala sitowalazimisha, lakini ninawahakikishia mtaacha bodaboda, mtaacha mashine za kubeti, tutakwenda mashambani kulima, kwa sababu utajiri wa kilimo utaonekana Tanzania chini ya miaka 5 ya urais wangu. Tutaleta pembejeo, tutazisambaza kwa yeyote aliye tayari kulima, na tutaweka bei nzuri. Leo nimewaambia hapa, bei ya mpunga wenu si mnapangiwa na CCM? Mimi sera yangu kwenye kilimo iko wazi, wazee wako hapa. Mimi siamini katika sera za uchumi wa ujamaa. Mimi sio mjamaa, mimi sio mjamaa, na wala sijazaliwa wakati wa enzi za ujamaa. Mimi ni wa kizazi cha sasa ninayeamini uchumi wa kisasa ambao hautaki serikali kuwa dalali wa mazao ya biashara, hautaki. Leo CCM ndio dalali. Nimekwenda hapa Njombe, wanalia na parachichi, bei inapangwa na CCM. Mpunga, nimetoka Mbarali, bei inapangwa na CCM. Korosho, Lindi Mtwara, bei inapangwa na CCM. Pamba, Shinyanga, Mwanza, Bariadi, bei inapangwa na CCM. Ufuta, Lindi na Mtwara, bei inapangwa na CCM. Mbaazi, bei inapangwa na CCM. Yaani CCM imekuwa dalali wa kupanga bei za mazao kwa kuwaumiza Watanzania. Mimi sera yangu, wewe lima, serikali kuwezeshe kulima, serikali kuwezeshe kuvuna, vuna utakacho, nenda kauze kokote unakotaka, lipa kodi ya serikali, peleka mpunga wako popote, kauze unakotaka, hayupo atakayepangiwa bei. Kilimo, tutakuwa na kilimo cha kisasa kweli kweli, ndugu zangu. Tutapanua maeneo ya kilimo ili tulime. Tutawekeza kilimo kwa kiwango ambacho kuna watu wananiuliza, oh, sasa wewe Salum Mwalimu, hizo fedha za kuwekeza kwenye kilimo utapata wapi? Eti niwaulize, pesa za kujenga SGR tulizipata wapi? Pesa matrilioni ya kujenga SGR tulizipata wapi? Matrilioni ya kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme tuliyatoa wapi? Mipango, kupanga ni kuchagua, si ndio? Wenzangu walichagua SGR, sawa, sina shida. Wenzangu wakachagua bwawa la Mwalimu Nyerere, sawa, sina shida. Mimi nachagua kilimo. Tutapeleka matrilioni ya shilingi kwenye kilimo, hiyo hakuna mjadala. Tutengeneze ajira, tutengeneze vipato, tuondokane na umaskini, tuongeze chakula kwenye nchi yetu. Tumeelewana? Leo sukari mnanunua shilingi ngapi hapa? Sukari kilo moja shilingi ngapi? 4,000, si ndio? Tanzania ambayo leo kuna kiwanda cha sukari Kilombero hapo, na wazee wangu mpo, tuna kiwanda cha nini? Cha sukari Kilombero. Tuna kiwanda cha sukari Mtibwa ndani ya mkoa wa Morogoro, si ndio? Sukari shilingi 4,000. Jiulize tu, yaani ni uchumi gani? Wewe jiulize tu. Leo nenda Japani, kwamba unafikiri utanunua gari bei ghali? Gari sio sukari. Japani inayotengeneza magari, gari Japani, kila raia wa Japani ana gari analoitaka. Wewe usisafirishe nje tu, kama unalinunua kutumia hapo hapo, endesha, kwa sababu magari tunatengeneza wenyewe. Leo nenda mataifa kama Marekani, kompyuta, simu za mkononi, hata yani wewe unanunua jinsi, mtu anakupa zawadi simu ya mkononi, kwa sababu wanatengeneza wenyewe. Zipo nyingi, kila mmoja awe nayo. Leo Tanzania, Morogoro, tuna viwanda viwili vya sukari, lakini sukari kilo shilingi 4,000. Jiulize tu kwenye akili ya kawaida, unafikiri CCM bado wana uwezo na umahiri wa kupanga uchumi wa nchi hii? Ndio maana tunasema tutalima.
Tuna uwezo, mashamba ya kulima miwa yapo, vibarua kwenye mashamba wapo, viwanda vya sukari vipo, lakini hatulimi, hatuzalishi miwa, sukari inazalishwa chache, hatimaye inakuwa chache sokoni, bei inakuwa kubwa. Tutalima ndugu zangu. Cha pili, viwanda, mkoa wa viwanda. Na mkoa wa Morogoro una sifa kubwa ya mkoa wa viwanda kwa sababu kubwa tatu. Moja, ndio mkoa ambao uko karibu na mkoa wenye bandari. Ukienda chini huko unakutana na bandari ya Dar es Salaam, ukienda huku kaskazini unakutana na bandari ya Tanga. Tumeelewana? Kwa hiyo mkoa wa Morogoro ndio mkoa wa kimkakati wa kuwa na viwanda kwa ajili ya urahisi wa usafirishaji wa bidhaa na uingizaji wa malighafi. Na ilishajaribiwa nchi hii, Morogoro ilijaa viwanda, viwanda vikafa. Tutarudisha heshima ya mkoa wa Morogoro. Sera yangu ya viwanda, mkoa wa Morogoro, jiandaeni kula neema ya sera yangu ya viwanda, kwa sababu moja ya mikoa ya kimkakati ni mkoa wa Morogoro. Tutajenga viwanda Morogoro. Mbinu hii mambo ya barabara, mambo ya nini? Ya barabara. Niwaambie, leo tunajenga barabara ya lami kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kwenda ofisini kwake. Tunajenga barabara kutoka mkuu wa mkoa nyumbani kwake kwenda kijiwe anachopiga moja moto moja baridi. Hizo kuna lami. Lakini maeneo yenye uzalishaji nchi hii ndio maeneo yanayoongoza kwa kuwa na miundombinu mibovu. Barabara zinazokuja Mlimba kwenye kilimo ni mbovu. Na Tanzania yote, sio hapa tu. Nimezunguka nchi yote, maeneo yenye kuzalisha, yenye uzalishaji, barabara ndiyo mbovu. Kupanga ni kuchagua. Sera yangu ya miundombinu ya barabara, barabara zinazopaswa kujengwa kwanza, kupewa kipaumbele ni zile zinazokwenda kwenye maeneo ya uzalishaji kama Kilombero na Mlimba. Tengeneza lami. Lami itakayokuja Mlimba, lami itakayokuja Mlimba itasaidia kusafirisha mazao kwenda viwandani, yatapunguza gharama ya mazao. Leo ukiwa na mpunga wako hapa au mahindi yako unataka uyatoe, uyapeleke tu Ifakara hapo, mwenye fuso anakupigia breki zitakavyochakaa, matairi yatakavyochakaa, springi zitakavyochakaa, bodi litakavyolegea, kwa sababu barabara ni nini? Ni mbovu. Barabara ikiwa nzima, tutasafirisha mazao yetu kwa bei rahisi, tutapeleka Ifakara, tutauza kwa bei ya juu, tutarudi na simenti na mabati, tujenge nyumba na bodaboda kumpa kijana endesha apate utajiri wake. Uongo? Uongo ndugu zangu. Kwa hiyo barabara hii, wala msiwe na shida na milioni ile bilioni 167, kwa sababu zile zitaletwa na nitaziongeza ili barabara hii itoke zake Kilombero, Ifakara, ipite hapa, iende mpaka Njombe, ipite Lupembe huko. Huu wote ni ukanda wa kilimo, lakini hauna barabara. Barabara natengenezeana watu kwenda saluni, haiwezekani. Tunaacha barabara za kuleta mbolea, barabara za kusafirisha mazao kupeleka viwandani na sokoni. Hiyo sio sera yangu. Sera yangu, kipaumbele cha kwanza cha barabara za lami ni maeneo ya uzalishaji kama Mlimba. Kwa nawaomba mniamini.